Sita na Sinoko. Sinoko ameweza kuibuka na ushindi wa mabao 2. Kama jinsi unavyotazama, ni mmoja tu wa wachezaji kutoka shule ya Sinoko. Kama ilivyokuwa pale awali, kunao waliosema kwamba Sinoko ni timu ndogo itaweza kupigwa au kuchabangwa mabao mengi kabisa. Pengine mwenzangu tu, kwa niaba ya wenzako wote, wajulikana kama nani na unatoka wapi na mechi imekuwa vipi?
Majina naitwa Chris Wanjala, natoka kule Bungoma.
Na pengine tu wewe ni kama mwanafunzi wa Sinoko na vile vile kama mchezaji, mechi imekuwa vipi na umeiona vipi?
Mechi haijakuwa rahisi, imekuwa ngumu kiasi. Opponent wetu walikuwa underrated, sisi tuko chini, lakini pia sisi tumekuja na morale, tumekuja na hiyo focus ya kuwin.
Na kama jinsi tunavyosubiria kwa sasa ni kwamba mnaenda kucheza na inajulikana kama Solidarity. Kama inavyojulikana kwamba Solidarity ni timu ambayo imefanya vyema kabisa katika masuala haya ya michezo. Pengine wewe binafsi unasema vipi kuhusiana na mechi ambayo mnaenda kuwa nayo?
Mechi ambayo inafuata, hatuogopi, wakuje penye wanakuja, pia tumejipanga, tuko fiti. Tutamenyana tu nao.
Asante sana mpenzi mtazamaji, kama jinsi ulivyosikia, ni mmoja wa wanafunzi anasema kwamba wamejipanga na wako tayari kabisa kukutana na vijana hao wa Solidarity. Vile vile Solidarity mchezo wao imeweza kuonekana si rahisi vile, lakini anasema vile vile pia wameweza kujipanga. Nami hapa nilipo nitakuwa tu nakuletea moja kwa moja na kukujuza ni yapi ambayo yamejiri. Pengine kabla hatujaondoka mitambaoni, wacha tuzungumze na mmoja wa mashabiki hapa. Pengine mwenzangu, tukizungumza tu na wewe, umekuwa hapa, umeona jinsi mechi imekuwa, unazungumzia vipi kuhusiana na mechi siku ya leo? Naam.
Lakini kwa leo
Unasema kwamba KD hapo mko tayari kukumbana nao? Asante sana. Pengine mpenzi mtazamaji, tuungane tu na kipusa mmoja hapa anasema kwamba vile vile pia ni shabiki shakiki wa timu hii ya Sinoko. Pengine mrembo tu kwa majina unajulikana kama nani? Naam, wewe binafsi umeona jinsi vijana wameweza kucheza, wamecheza hapa, wameweza kuibuka na ushindi. Unazungumzia vipi mechi hiyo?
Vijana wamejituma.
Mfano wa Sinoko namba 1 ni ojini kwanza.
Na muda mchache tu kutoka sasa tunasubiria mechi kati ya timu ya Sinoko na timu ya Solidarity. Tunaizungumzia vipi timu hiyo?
Haina
Shida, hata draw tuko sawa.
Asante sana, asante sana kwa muda wako. Mpenzi mtazamaji,
Kwamba
wamejipanga na kujizatiti kabisa kuona kwamba watakuwa wanashinda.
Huyu jamaa hataki likes. Hataki celeb.
Mtazamaji, sina budi ila kukamilisha kwa sasa. Mechi itakapokuwa ikikamilika, tutakuwa tunakuletea, tutakuwa tunazungumza na mashabiki kutoka maeneo mbalimbali.
Unakamilisha aje bana?
Kwa sasa acha niseme tu kwaheri, lakini mtoto wa shangazi Wafula Media itakuwa papo hapa pamoja na kikosi kizima cha Tawi TV, tutakuwa tunakujuza kila ambacho kinaweza kutokea.
We have rejected this interview.
Sina la ziada ila kuhitimisha tu kwa sasa.
Hauko na la ziada hujanihoji.
Langu jina